Aya. Unspokenlogicke episode
50 saba
50 something.
Buda.
57.
50 something. Kwa nini? Rada?
Nani amelala kwa mtaro?
Jo, rada?
Leo mpiga luku.
Bana.
Ah,
Buda, mushanga sana wase wenye wako surprised na the obvious.
the
Eh.
Don't be surprised by the obvious and don't major on the minor.
OG.
Unasikia minor?
Sikia.
Sawa meja. Nasikia venye huyu jamaa aliandikiwa poet siku fulani.
Sikia. Aliandikiwa. Si unajua alikuwa
Anataka sasa
Kilami.
unakumbuka last episode akituambia alidate poet.
kuturushia hapo hivyo. Last episode.
Sasa effects zina rub off.
Buda, huwezi kuwa ndugu ya mlami ukose kuishi kilami, kupiga kilami, kubonga kilami.
Amekuwa scholar.
Ala.
Buda, alafu kukula walami.
Kukula kilami na kukula walami.
Well said.
Inakuaje majamaa?
Tuko best, tuko best, karibu
The best.
Mi niko poa, niko poa.
tena kwa show. Unspokenlogicke kwa mama analia na
Mimi
Nyi mmekuaje?
kushaga meno.
mtu asinikaribishe tena.
Wewe
Kwa nini?
Mi ni wa hii
sasa hivi ni
Wewe sasa ni
podcast.
mwenyeji. Sasa hivi ni
regular.
Mnatoaga how much kwa mwezi ni wajenge sahi?
tao tano.
Haina noma.
Utatujenga kutoka last year?
Tusibackdate, tunamwanzia tu tao tano kila
Hapana, si
Kuanzia fresh.
mwezi.
sahi ndio sasa nimekataa ukaribisho. Mi ni wa hii podcast.
Sawa.
Manze tu, tunafurahia sana sasa hii.
Wisdom, si ndio?
Wisdom hapo hivyo, ma wisdom zako kuna msee alikuwa anasema ati huyo boys fulani ako tu anasema hizo ma wisdom
Wisdom.
Ati
zako.
Kwanza kuna msee alisema kuna ile day alipiga bila kofia, msee akasema, mtaalamu leo kipara imeshine.
wisdom fulani inachanganya. Jo. Jo.
Mtaalamu wa nini?
Bana.
Watu notice vitu hata tulikuwa naongea na msee time fulani tukisema venye wase notice vitu what we expect. Unakumbuka among our very first episodes kuna socks nilivaa, kuna fan aliniambia, best yangu, wacha nisimuite fan, kuna best yangu aliniambia anazidai nisiwahi vaa tena. Nikakosea nikapiganga nayo show tena.
Ah, akazikemba.
Akaziona akaniambia hata sizitaki, nunua zingine.
Evali kashuka.
Woni jamaa ana zoom hivi video akitaka kwa jamaa amevaa, leo hajavaa hizo socks ako safe.
Anaangalia hivi, anaangalia leo guest hajalala, hajasinzia.
Niko safe.
Manze.
Mpaka
Acha hizo. Nilikuwa na homa.
kidogo kidogo hadi leo nikose kuingia show juu iku work from home, hata ujui kinyozi anaishi wapi.
Oh, bana. Unakaa juu, Bana.
Nakaa homeless. Na wewe si afadhali zangu zako ni dengu, bado chapo hapa.
Vibes curtain. Manze. Nataka kuweka nati.
Bado chapo.
Manze karibu, manze karibu sana to another episode. Kama kawa, wamama wanalia na kushaga meno vosti hapa. Mzee mnyama.
Mzee mnyama nini?
Bana.
Mzee mzima Abedi. Welcome back.
Manase, manase. Wazi wazi manase hapa.
Watu wanaongeza vitu mingi kwa jina zao yani.
Bana.
Nini wewe si utulie?
Ati sijui mzee mnyama, mzee mzima.
Lakini nimebambika na hii top yako. Hii polo ya msee inakaa fiti. Nacheki.
Ah, shukran bro.
Hii sasa inaitwa Taco Ice.
Itakuwa Takublu.
Atitako ice.
Taco Blue.
Sasa nimeharibu.
Sa bora ni taco.
Inasemaga takis.
Bora ni taco.
Bora ni
Kuna
Inasemaga
taco.
ujinga.
takis.
Oh, ni takis.
Takis.
Tak.
Nice, tuna appreciate.
Also alienda group of schools.
By the way niwaulize. Maybe naweza ni, kuna msee alipasi mwaka wa Friends. Kumbuka ile show ya Friends? Anaitwa nani?
Bro, hata umefanya vizuri juu nilikuwa nataka kuongelea hiyo show ya last. Tukaongea sana, muda ikaenda. Chandler Bing. Chandler Bing ndo jina yake ya Friends, but real name ni Matthew Perry.
Oh yeah, so nana nilikuwa nataka kuuliza, okay, soul yake rest in peace.
Oh.
Nilikuwa nataka kuuliza nyinyi mkigrow ni show gani like ni show gani nyinyi mmewatch sana? Like ni show gani inakuaga yako ndo unaona unaweza kuwa kwa hao who watch but hiyo kelele fulani inakuaga familia inakubamba. Ni show gani wewe inakubambaga sana?
Before tujibu, mimi nataka kuongelea hiyo death ya Chandler Bing. For one reason only. Naonaga msee akidai, alafu msee anakuaga wa alidai, lakini alikuwa mzee. Hiyo ni sawa, ni celebration ya life well lived, sawa. Ati lakini si mtu close, ni mtu wa mbali, so itakuwa tu poa. Ama ni madhake, ni budake. Wow, hiyo ndo unapatiwa ile pole. Like kwa nini wasio dictate venye msee anafaa kumuona?
Like I think grief si hiyo loss ati umse amedie, but I think grief ni relation ya juu everyone grieves different.
Ni venye
So
Yeah.
Yeah.
grief ni relation ya each individual who knew that person, how they related, na ile part itamiss since umse ameenda kwa life ya mse.
unacheki what una get ni kama na sorry for cut short.
Una get?
What una get ni most of the time tuna connect na different personalities kwa show, na some of those personalities zina end up zina shape who we are.
Yeah, hata nasema hata before tufike kwa show unasikiaga mse anasema, "Ah, lakini ni anko yako waocha." As in mi hata si ufai kuwa na feel, unajua ujaipata na watu kaa hiyo type.
Kwa sababu hata I think hata system yetu ziko hivyo. The fact that ukiwa shule madhako akipass unapewa ruhusa ya kwenda home, lakini guka yako unaambiwa, ah, huo ni guka yako.
Ah, ni kukaa.
Oh yeah, by the yeah, true.
Like mbona wana dictate na wajui relationship yako na the
Exactly.
The deceased.
departed? Na mi nafeel hiyo ndo grief yako, kwa sababu of course umse kutoka kwa life yako kuna a very huge impact. Aya, sasa tukiingia kwa issue, mi ndo nijue Friends, nilijua Friends kitambo sana. Mi I think art yangu imekuwa influenced na those who came before me, like my sisters, my bro.
Friends. Oh.
Nasikizanga music type fulani juu sistangu alikuwa anaisikiza, nasikizanga reggae juu bro yangu anapenda reggae, nasikizaga soul juu ya Sis, R&B juu ya usis mwingine, hip hop hivo. Na mia pia zile taste zangu zika intertwine, una get? So mi niligrow nikionaga bro yangu akiwatch Friends wakiwa na sis, walikuwa wanaipenda mbaya sana. By then sikuwa na relate nayo till nikakam kuipata ni still a classic, na nikakuwa nikiwatch, nikarealize as much as wase husema, "Ah, hata hiyo show si funny ama hiyo show si," mnaangalia the comic style of it, mnasahau hizo. Mi huona ni kama ina relate na life ya msee, inakushow kama mi How I Met Your Mother hunibamba kwa sababu ni age group fulani, unaona how they maneuver dating and relationship. We venye ulifika hiyo age group unaanza kunotice the same things walikuwa na do. Ama ujai notice kitu kaa hiyo?
Yeah.
So mi niliend up kurelate nazo na zikanibamba sana. Kama Chandler Bing mi alikuwa ananibamba sana, alikuwa msee mfunny, but ye mwenyewe alikuwa anasema after hiyo show iishe hakuweza kuirewatch, hapendi kujiwatch.
Oh.
Ilikuwa hard for him kuiwatch kwa sababu he went through a very particular hard time during shooting that he doesn't want to associate himself with those memories anymore.
Yeah, the comment two things. One, me personally siku watch Friends. Sijui kabisa at all at all.
I mean, niliwatch kidogo sana.
Sijui.
Kidogo.
Mi Friends na nimewatch watch pia.
Niliwatch nikiwa mtu mzima, I think hata.
Hata mi nimewatch nikiwa mtu mzima.
I think most of us. Hii part ya high school.
The other thing is, unajua we are what we experience. Most of the time we are what we watch, we are what we listen to, we are what we, unaona, like it's very easy for me to pick up a habit kutoka kwa mtu either of, probably I actually have kutoka kwa nyinyi wenye tunashindana na nyinyi sana.
Environment. Sasa sana huyu unakuwa na tabia huyu msee sana.
Tabia yangu ungekuwa nazo ungekuwa na watoto 15.
Tushe sasa. So there's always something that you pick up from wale wasioko around wewe, zile tunasikiza. For example, kama sahii podcast, mi juu husikiza podcast mingi sana, zina shape my way of thinking, my way of analyzing vitu nini nini.
Of talking nini.
So na nakumbuka ngoma fulani ya J. Cole akiongelelea Fresh Prince of Bel-Air. Like Phil alikuwa like, yeah, like
Oh.
First thing first, rest in peace, Uncle Phil.
yes. So unaona like hiyo time alikuwa nasikia kitu anasema like huo ndo buda mwenye alijua.
You're the only father that I ever knew.
So unaweza pata show inakupeaga some kind of, kuna kakitu inajaza tu kwa space yako.
Speaking of, ile part fulani itolewe.
Gani ile?
The Jada and the We Love.
Ah, bana jo.
Yeah.
By the way, kuna performance alipiga after hiyo saga ya kina Jada. Hakuimba hiyo part.
Aliskip.
Aliskip.
Ah, manzi.
Ali ile "I want the real love."
Huyu jamaa amezoea.
Akanyamaza hiyo place.
Niko nje.
Juu unajua, huyu jamaa ni jamaa wa masama mapangala.
Na
Unasema
Tinde momi, tinde momi, tinde, tinde.
sasa mjinga sana.
so
Kwanza chali angekuwa Adanagima tinde momina tinde.
No, but atajua umpatia platform ya kushine sahi.
Juu sasa hii ako nini?
Eh.
So ndio ninasema show hizo show me for me, ile show yenye nimewatch 1,000 times nitago Modern Family.
Wacha ngoja.
Modern Family ni ile show yenye mpaka naijua mpaka nini word to word na
Modern Family ni bad.
Cheki hiyo kwanza, kama itawaifikia mtu yoyote wa Netflix, mi natoka subscription yangu juu mlitoa Modern Family kwa Netflix.
favorite episodes nini nini.
That's the only reason naweza toka.
Manze, Modern Family ni
That's the only reason that was keeping me on Netflix anyway.
fanya aje the reason why utaka ka Netflix kwa sababu we are doing good things in Kenya, movies zetu
Lazima ni
Exactly.
zinaingia ingia huko, but naweza kuambia mahali utapata Modern Family illegal.
Yeah.
Since sasa we can't do it the right way.
Ah, lakini
ngoja. Ngoja.
tunajua illegals hazinaga ile sound fulani tunapenda.
Kweli nakupata.
Eh.
Nini ni jamaa?
Unaweza hata kuwekea tu ile mami.
Nataka niweke, si unajua nyinyi mnaongea vitu zingine hatu mi si
Weka, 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 weka.
Hapana.
relate nazo sana. So nilikuwa nataka kuwekea
Buda, video itakanseliwa, shauri yako.
Oh.
Oh, mshamba huyu.
Jo.
Wacha niwaambie, lakini
So nilikuwa nimeuliza swali, nilikuwa nimeuliza ni show gani nyinyi mligrow mkiona na
ni show gani?
Eh, mi ah, buda, mbona sasa niko buda nimeishi, si ndio manze?
Resozi. Ana vile umeenda kusema Stephen Austin.
Yeah. The Rock is cooking msee. Mimi mwenyewe nimegrow up na WWE.
Manze.
Na W.
Imefika point hata nikikaa almost either year or two nakuja kuuliza nani ako form. Randy Orton. Nani ako form? Huyu jamaa anaitwa nani? Nyie mliwatchiki John Cena.
John Cena.
Ah,
John Cena nani?
Shawn Michaels.
John Cena alitoka kitambo. Ah, so alitoka kitambo.
Eh, ni wa kitambo.
Triple H. Kina Triple H, kina nani?
Ah, ni wa kitambo.
Sahii kuna wase akina Roman Reigns hucheza?
Roman Reigns sasa ako ndani.
Yuko
Eh.
Mimi hata nishangaa.
still.
Ah, Roman Reigns sasa ni hii ni new generation.
Lakini si ndio inaisha, wanaisha isha.
Oh. After. Ah, pia wanaishaisha.
Kazini yake siku hizi ndo anakaa.
Lakini hawezi kuwa anaishaisha kama Undertaker sahii bado ako hai.
Bado. No, ako lakini
Unakumbuka
Na sisi tukipata
sasa
kuna ule mbuda alikuwa anaitagwa, kuna ule mbuda alikuwa anatembeaga hivi.
Undertaker bado alikuwa guka ya mtu. McMahon.
Eh.
Aya, kuna
kuna ni hata mnajua Bukati.
Nilikuwa naambia ngo ati hautembea hivyo kwa nini? Juu ya vile alikuwa na pesa mob.
mi nakumbuka Booker T alikuwa anapiga ile nini.
Oh, kulikuwa Bukati, unakumbuka mwingine alikuwa anaitwa Rakishi.
Unakumbuka
Eh, lakini Cena alikuwa mbad.
Rakishi.
nani, unakumbuka Ric Flair
Najua Ric
Hata Ric Flair.
na
Flair.
Flair.
ile koti yake fulani?
Yeah.
Hulk Hogan.
Na yeye kina wageni.
Hulk Hogan.
Na ule mse wa socks. Ile socks inakuwaga imenuka anafanya hivi.
Na ule wa socks ule hapo ya haga, anaweka kwa haga anakuwekea.
Rey Mysterio.
Hapana, huyo alikuwa anaitwa
Ah, zi.
Kulikuwa na mwingine sio alikuwa
nani wa socks?
Mzee akaitwa nani? Alikuwa anakupiga
anaitwa nani?
Rey Mysterio alikuwa ule mfupi ati mpaka alikuwa anabeba Big Show.
Na ati kuna siku alikuwa anapiga mpaka Great Khali.
Mahoma.
Hadi Big Show.
manze, acha na watu enjoy.
Manze, ati si ndio, si ati mpaka anawainua.
Hiyo zilikuwa entertainment
Manze.
But ile that's the only reason maybe niliacha kuwatch Reso ni juu ya hizo vitu.
upuzi. Mi sasa nilikuwa na watching mbili. Kulikuwa na Smallville.
Wena Willy, wena Willy.
Somebody save me.
Willy hata
Ilikuwa best.
Zi. Haikuwa inasemanga somebody save me.
Aya. Ilikuwa inasemanga aje?
Tusijaibishe hapa bro.
Ilikuwa inasema aje?
By the way.
Si ndio?
Ilikuwa inasemanga aje?
Ilikuwa inasema
Haiko hivyo. Haiko hivyo.
Ilikuwa inasema aje? Niko na hata hapa hivi sahi.
Siwache. Cheza.
Ah, cheza, haiko hivyo.
Wacha niweke sahi sahi. Hiyo inakuwa hiyo ni my hadi ilikuwa ringtone. Kulikuwa na hiyo, alafu kulikuwa gana Rosendo Gavilán.
Ilikuwa inaitwa Storm over Paradise.
Ilikuwa inaitwa, ilikuwa na watching ingine ilikuwa inaitwa Storm El Paraiso.
Storm over Paradise.
Buda.
Wewe ni wamadha wa kumbagia mko tu sawa.
Buda. Kukumbage asingewatch, lakini ilikuwa Rosendo Gavilán. My love.
Yeah,
Tidin.
yaani wewe hizo ndo show umewatch for long.
Bana, mi si unajua nilikuwa na masiz, nilikuwa na masiz na mother.
Wena Willy, same same WhatsApp.
Yeye alikuwa gasi hizo. So ikifika tu hiyo saa lazima tu iwatch. Hadi sasa, and then shule mzima ilikuwa lazima muende mpige recap.
Mi
Uliona Rosendo alidedi?
Manze. Mi ile si tukigrow, mi nikigrow sitawadanganya.
Lakini wacha niulize.
Mi nikigrow hatukuwa na mbulu. Si baadhi yetu tumepata TV ni kwa mtu mbigi sana.
Bana, nakumbuka ulisemanga kwa show fulani siku nyingine. Ati babu yako alikuwa anakaa mingi jioni ndo ana
Mimi sasa hiyo ilikuwa ya guka na sasa guka si yako ocha.
Oh, sasa mkaenda kwa mzai sasa.
Lakini sasa kwa mzae hakukuwaga na mbulu. Sisi tulikuwa tunachezaga family, tulikuwa tunachezaga Family FM.
Unajua ni show gani?
Nilikuwa nataka Family FM.
Radio.
Yeah.
Unasikia tu Inooro.
Buda.
Ah, zina time
Family FM.
Ah, Family
Family
Oh, Family
FM.
FM.
FM, nakumbuka.
Family FM ilikuwa ni ya station ya Kristo.
Lakini sasa mimi kitu yenye nasema, unaona venye
Ilikuwa Kristo.
Kristo.
tunajibamba hivi sasa tunabonga hivi. Unajua kuna
Buda, kwani utaki nijibu?
Wewe asoje msajibu.
oh, jibu jibu. By the way ulikuwa unapenda nini?
Mi
Vioja.
kono ujinga, unakumbuka Tausi?
Sinakumbuka hata uzi.
Anyway, mi show naweza sema ile time sasa nilianza kubinge vizuri, show zili take Zilini shape. Ya kwanza ilikuwaga One Tree Hill.
One Tree Hill, yeah.
Uliwatch One Tree Hill?
Yeah.
Alafu nikafika phase ya hizo, mi saa hii narudianga sitcoms. Mi siku hizi siwatchigi, ni hard ni watch new content. Narudiaga ma sitcoms nilikuwa na watch kitambo, hizo Modern Family. Nakumbuka the first time niliona Modern Family hivi, ushaisikia nika epiphany. Mi sijaiona kitu great hivo. Nimeirudia sana.
But hey, same thing,
Mi pia.
Nimeirudia sana.
hata mimi Modern Family nimerudia mara mob.
Hata One Tree Hill nimeirudia sana.
Ai.
Hiyo I think hiyo ilinishape sana juu niliipata nikiwa teenager sa ile.
Modern
Si tukiwa teenager, huyu jamaa, the reason huyu jamaa ana show ni juu hakuwa anakaa kwa hao. Unajua wale wase wenye wanaingia saa ya kulala na wakiamka ni kuenda.
Mbaya, mbaya.
So huyu jamaa ndo maana ana show saa hii.
Na mguu hapa hivi ilikuwa chafu, naona tu hapa. Yaani nimeoga lakini hapa ilikuwa pangari na hii side ingine.
Hapa ng'ari ninaipikagi.
Hakuna msee wa Young Sheldon hapa.
Young Sheldon ni ya saa hii.
Hata Young Sheldon.
Young Sheldon ni ya saa hii.
Ni ya saa hii.
Ni wewe ukiekana nini?
Na
Young Sheldon na achana One Tree Hill. Modern Family.
Ai.
Modern Family ni ya before kushinda Young Sheldon.
Basi Young Sheldon nimekuja kwa juzi juzi mimi.
Young Sheldon ni juzi.
Young Sheldon ni ya juzi.
Modern Family ni ya 209, I guess.
Siwezi kumbuka juu nakumbuka niliziwatch zote 2015.
Manze, juu mimi Modern Family nimeanza kuwatch 2015.
Na mi niliplugiwa na msee, nikaplug msee, na inaendaga kama chain. Watu wote si hata unapataga msee anakwambia, yani unashindaga tu ukiwatch. Alafu yeye akianza kuiwatch inambamba, inamtake over.
Bro, mi mama alikuwa ananiulizanga hii kitu unachekaga nini? And then sasa yeye ashakatika juu hiyo ndo kitu mucheza kwa hao peke yake.
Hatuwezi elewa.
Saa hii nasiaga juu ashajua mali joke fulani hiyo drop, hata akifanya fanya tu vitu anapozingi kwanza.
Ye mwenyewe ndo anatafuta.
Hiyo joke inakuwa delivered alafu anaisha. Saa hii hiyo sasa ndo hasho. Hiyo ndo show yake saa hii.
I think that's one of the things tulijuana na tukabond sana over.
Modern Family.
Nakumbuka hiyo time nilikuwa na hard disk. Ilikuwa na hiyo show nikajenga gaumse. Na buda hiyo hard disk niliogelea.
Manze. Hiyo hard disk iko.
Alikula huyo.
Naweza hata kuonyesha hata saa hii.
Walai.
Lakini haina hizo movie, but manze ili crash na evidence inge incriminate wasee wengi sana.
Oh, zile mafoto fulani.
Oh.
Bana.
Ai, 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 hizo zilienda.
Zote manze. Nilikuwa na marisiti za wasee fulani sasa nikipost hivi na wa debunk kama bloody
Ai, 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 ai.
Wallahi bilahi.
fool.
Hata ndo maana ili crash.
Manze, I think mzee tu alikaa hivi.
Akaomba madhabahu.
Yaani tulikuwa tunapatana na umse, tuna discuss Modern Family hata karibu wana.
Hiyo hard drive iko.
Unakumbuka ile episode fulani?
Manze.
Yaani mpaka unajua kenye itasemwa.
Wallahi. Mi sa mi sikuwagi msee TV hivo, like niko religious kwa something yenye iko kwa TV.
Yeah, Modern Family ni great.
Maybe madocumentary tu.
Ngoja, hata naweza kuambia favorite episode yake ya Modern Family.
Madocumentary tu ndio. Si mtamari basi.
Ndio basi usimuone.
Peleka
Zi.
Usimuone.
Season 5 episode 5.
Asi so zamani.
Season 5 episode 5 ndio my favorite.
hiyo ni utiaji.
Wewe uko msee mbulu.
Manze, asi
Unajua nikwambie nini? Umsee hakuwa msee mbulu na bado si msee mbulu saa hii. Lakini zile kata huyu jamaa anakuja kutupigia hapa za YouTube. Mnakumbuka hata before show ianze? Ndio nasema ngoja kidogo.
Nilikuambia kenye msee alisema.
Ngoja kidogo.
Sasa.
Sema, nataka mseme.
Ando wasi wenye. Ando wasi wenye. Na nataka kuitie down na ile story uliuliza kwa episode ile ingine. Ando wale wasi wenye kama ana watch Al Jazeera atakuja akupe story zote pro Palestine. Kama ni wa BBC,
CNN
ama CNN pro Israel.
pro Israel.
Pro Israel.
Unaona? Like huyu jamaa hana variety, hata hananga time ya kuwe vitu nini.
Wacha nikwambie sasa, hapo ndio umepata uongo kwa sababu juu mi watch, hiyo ni uongo kwa sababu mimi uwe like documentaries mi watch zinakuwa gadi mi sahii nikiangalia hivi naona nika like unaona kaa saa hivi vile tunaongea hivi,
Iongo yako.
Ni simulation.
most probably ni simulation. Unaona? Ni venye tu nikianza kuingia huko deep.
Huyu jamaa
Acha niseme kenye niliambiwa.
Kwanza hebu sema.
Wewe sema.
Kuna msee watch, ni sis actually, watch show yetu akipika. Aliniambia food uonja fiti kwa sababu anaekaga kapilipili na uongoza Steve kwa mbali.
Okay. Get out. Get out.
atoke nje.
Atoke nje. Unacheki kwanza hata venye umeongelelea hiyo story ya Israel na Palestine. Tulikuwa tumeongelea last time kwa show, ukauliza a very good question. Ulikuwa umeuliza ni nini inaendelea haswa? What is really going on?
Na mbona hizo stories zinakaa engineered, like what is being aired here and what is being aired there ni different.
Kwa sababu mi venye najua, kwa sababu kila mtu ana agenda in every, unacheki, media houses of course inakontroliwa na msee, si ndio? Na an organization to, for a certain agenda. At the same time, this other side pia ina ni hivo. Lakini ukiangalia tu hivi, unaangalia kuna msee mwenye ana oppress mwingine. Yes, na because yeye ndo ako na do, yeye ndo ako na muscles
Might.
za misses and everything, yeye ndo anataka tu kuoppress hawa wase wengine. Juu ukiangalia TV in every single way, na wewe mwenyewe sasa ukaanza kuangalia 1 plus 1, unaona tu hapa hivi. Juu kama mi kusema ukweli, mi nakasirika sana kama unaweza bomb mtoi. Una get? Na ikuwe tu uko poa. Na pia hii side ingine, kama unaweza slaughter mtoi in any way tu, ama tu slaughter tu mtu, una shoot tu mtu. Kama uko na shida na Netanyahu, enda upige Netanyahu. Kama uko na shida na kina nani?
Like, what happened to humanity? Hiyo ndo swali yangu. Mimi I'm not supporting anyone. Okay. Sitaki kusound political, but at the end of the day, those are human lives on either side. What happened to humanity? Mbona hatuwezi live in harmony?
Manze. Inafanya msee hata anasikia vibaya sana the fact that sisi we are alive when yani genocide ina happen.
Yes.
Exactly.
And there's nothing we are doing about it na
Alafu life zenu zina go on as usual.
yeah, kwa sababu hii haina any difference na zile vitu zilikuwa zina happen ya hizo matime.
Zile siku za British colonial rules na Holocaust.
Holocaust ni nini?
Alafu sasa kitu inafanya nauliza mbona kuna interest to specific parties ni unasikia msee alikuwa fired kwa sababu alisema na support Palestine. Mwingine kwanza kuna msee alisema, "I know this will get me fired, but fuck Israel." Alafu msee akachukua hiyo tweet, akatafuta mahali msee anadu job, akasenda formal complaint email ati msee afutwe kazi kwa sababu ameongea vibaya, not knowing that person is his own boss and is the CEO of his company. So akaipost akisema, "I thought long and hard about this. I won't fire myself." Aya, so the reason mi nasema mi na side na humanity, in the words of Eddie Griffin, nani hapa anajua Eddie Griffin?
Najua Eddie Griffin.
We na mkuwa na TV unamjuaje?
Si tuko na black and white.
Comedian. Umemwita?
Eddie Griffin.
Oh, nimesikia Idi nashindwa Idi tena.
We unatambua stand up, najua unamjua mbaya. Kuna stand up anasemaga venye wase upigana ati if it's Christianity or Islam. Akasema ati venye watu bishana if it's Jesus or Muhammad. Akasema, "Who cares who the messenger is? Did you get the message?"
Kweli.
Kwa sababu the message ni the same: do unto others what you want to be done unto you.
Yeah.
It's also there in science. Anasema in science there's an equal
And opposite reaction.
there's an opposite and equal action and reaction, whatever.
Action. Yeah.
In the ghetto streets or ghetto vibes, don't fuck with me, I won't fuck with you.
Snitches. Oh. Oh, nimedhani snitches get bitches.
We. We mzee.
So at the end of the day, si mlive tu in harmony. Kama mi sitaki kumadwa, mbona ni kumade?
Unajua kwa sababu unajua unaona venye unasema kuna statement ushaisema. Ukasema sometime back, na utani correct kama nimesema wrong. Ulisema kuna wase wenye wanataka tu kutake advantage when ni easy. Unaona? Na ilikuwa kwa relationship.
Yeah, true.
Kuna time ulisema hivyo. Kwa same case applies where umse hakukua, umse amekuja amekupata hapa, right? Ameanza kukuchokoza. Because when ni easy unamwambia sawa basi wacha mimi nikusongee, wewe utulie. Alafu tena nikikusongea bado unaendelea tu kunichokoza. Alafu ukishanichokoza umeniumiza, umeniumiza, umenidhulumu, umenifanyia hizo vitu zote, and then unaniambia sasa ama tusipigane. Hakuna mtu anafaa uwe mwingine. Wacha tu tukae hivyo venye tuko sahi. Unaona? First of all, kuna injustice imefanyika, and without taking care of that injustice, the peace cannot prevail.
True.
You know, hata kama I'm not supposed to kill somebody, if If dialogue imekataa, then what do you want me to do? You know, umeni oppress, umenifanya hivyo. Same case applies here in Kenya too. You find that people are being oppressed in so many ways, kwa sababu unapata mtu ako na trucks, thousands and thousands of lands. Unaget umsee hutaki kumuuliza ulitoa wapi shamba, naona, because mi nilikuwa nao enzi za Kenyatta, usiniambie nimetoa wapi shake. Lakini mimi mwenye sasa sina shake, nikikuja nichukue, nanyang'anywa, nyumba yangu inabomolewa, alafu naambiwa hapana, usiulize huko mbali, uliza tu sahi, juzi tu. So unaona, if you can, kama ma documents kama ilikuwa inaitwa TJRC hazijaifunguliwa. Kuna inquiry ilitengenezwa, haijaifunguliwa. Unaambiwa ati ukifungua hiyo inquiry kutakuwa na a lot of war. Wacha tu hiyo iishi hapo, wacha tu waendelee kunyanyaswa. So for me naona nini, United Nations na wase wengine, they need to look at resolving issues kutoka mwanzo, from the beginning, because ukianza kuangalia hapa katikati kuna mtu mmoja unafinyilia. Si ndio?
Sijui ni nani alisemaga, sielewi mbona UN advocate for peace na wakisend peace wanaitagwaje hao hizo?
Peacekeepers.
Peacekeepers.
Ati au maarmy fulani wanakuwaga na zile ma helmet za blue za UN, ati zimeandikwa peace, wamekuja na gun. Mimi kama mtu hii unanifunza peace aje na gun?
But si hiyo ni kama protection.
Protection.
Ndio ni protection, but walikuwa wanasema tayari ukikuja umejiarm inaonyesha you don't have faith in your work towards telling people this is not the right way.
But
And the minute they come, unajua ushaikuwa hiyo situation ya flight or fight, pia we mwenyewe it takes over you. Unaweza saa ulikuwa umeenda hapo kama peacekeeper, uanze pia wewe hiyo vita. Na maybe hata wasee waja
Mi naweza jibu hivi. Naweza jibu hivi. Mara ngapi unaenda kusimamisha vita kati ya wawili alafu unajipata unapigwa?
Unapigwa.
Umepigwa.
Upigwa. So manze, inabidi sometimes kuja na kihelmet, bro.
Yes, I know, I understand all that, but pia niliget, mi huangalia pande zote.
Before we explain, kuna kitu ulikuwa unataka kuexplain.
Niliget
Hebu explain kwanza alafu nikwambie, nikujibu. Ulikuwa hiyo ya kusema msee amenyang'anywa shamba, you know.
Oh. But ebu we niambie, sijui kama umesikia story ya vile Israel Jews walijipata in that place. So unajua walikuwa like ilikuwa
Okay, najua history, but you can, unaweza summarize.
But ni poa uitaje for those who don't know.
Like si unajua walikuwa hizo vitu zilikuwa zina happen hiyo time, hizo mavita zao fulani hapo ndo walirelocatiwa.
Na Britain.
Okay? Na Britain na some European countries kwa sababu ya vile walikuwa wanaongea kuhusu Jerusalem. Na unajua hapo ndo Jerusalem iko, Jericho, nini nini nini. So hiyo ndo place ilikuwa inakaa most fit
Kwa relocate.
kuwa hapo. Msisahau walikuwa waletwa East Africa.
Walikuwa waletwa East Africa, kwanza Kenya, between Kenya na
By the way,
Na UG.
UG.
Unaona, wao walikuwa
But waliogopa Idi Amin.
tungekuwa tunanyanyaswa sasa hii, bro.
Unaona, Idi Amin hakuwa hai hiyo time. 1930s.
No, sorry. Walikuwa waletwa huku wakasema wanataka their holy land. Ndo wakapelekwa sasa huko.
So mi najiuliza nikijaribu kufikiria hiyo story, nakumbuka nikupe hiyo analogy ya si ameletwa, besti yako amekuja amekwambia ni aje, nataka hapa kwako kuna vurugu mtaa. And then after a while alete madhake, alete sistake. Na wote wanakwambia, ah, utumiagi kitchen sana, acha tukae hapo. Utumiagi nini? So sasa hata hii loo iko hapa. Sasa wewe ukikaa niulizange kwanza kaa niko kwa loo kwanza, usikaa mtu.
Usikam tu.
Wewe niulize ndio nikwambie kanda, like but ni kwako, wewe ndo una own your place. Kwa sababu unajua, sijui kama mnajua bado Palestine kuna Christians.
Of course, wengi sana.
Unaona?
Wako.
So si hata si more of religion.
It's not more of religion, that's
Alafu kitu ni bona hiyo story. By the way, watu wengi wezi kuwa najua hiyo story ya Zionism na mahali ilianza nao.
Judaism.
Au Zionists au wenye walipush for ati lazima tukue kwa land yetu, holy land yetu, wakarelocatiwa wakaletwa hapo. Kitu ni bona hiyo story yote, Brito was involved in bringing them there. Wakasign hizo treaties fulani, wakakubaliana sawa itakuwa hivi na hivi, but the Israelites started encroaching on this side. Alafu badala ya Brito wafanye hapo maukofi ya nan, they washed their hands and
Watu wajipange.
They left.
They left. I think hiyo ndo ilikuwa escalation ya all the chaos that has been happening there.
Hadi sahi.
Part of the escalation ilikuwa pia because of Jews wenye walitoka Brito Walikuja na different kind of culture.
Ndo hiyo Zionism.
Yeah.
Na kitu ni boni hiyo venye pia tusikue blind. You're a Christian, don't be tied to religion ati, oh God of Israel, so una support Israel blindly
That's true.
By the way.
na hujaangalia story ya hii side.
Ati I stand with Israel, unabeba hapo nini bendera ati
Funny thing is I've been seeing Israelites supporting Palestine.
True.
And those are, na mi ya kwanza yenye niliona ni dem alisema ye alienda kustudy, alianza kustudy history, politics na sijui nini. So she, as in alisema, "I found myself in this war. I didn't choose it and I can't take sides blindly. I have to learn about it. I have to know what's happening." Ye akaenda kustudy, akastudy like hadi in universities, colleges, doctorates and all that. Ameandika thesis zake. Ye anasema whatever is yeah, like those are the few examples I've been, nimekuwa tu nikisoma sana hizi, niki research sana.
Lakini Nacheki nimekuwa nikiona in the midst of chaos, wakati wasee hupigana, ile chenye ilikuwa most important kwanza hupotea first. The reason ya kupigana.
Yeah, the important reason why.
Then inafika point, Drew, mzazi wako maybe aliua my grandfather, sindio? So mimi niko hapa hivi naua nani? Either your somebody close to you, sindio?
Your children or whatever.
So eventually what normally happens ni we forget about that. Je, tunakumbuka nini? Umse ameua hivi na hivi, na sa huwa inabaki kuwa ni basics. Umse Israel iliua huku, Palestinians waliua huku.
They're not solving now the main reason why.
Yeah.
But kuna msanii anaitwa Piers Morgan, sijui kama mnamjua. Piers Morgan ako na show fulani hapo hivyo na amekuwa akileta ma pro Palestinians for a very long time.
Namjua.
Na wengine wanaongea na wanafeel hiyo anger yenye hawa wase wako nayo, kwa sababu kuongea ukweli, having ati in 23 wale watoi wameuliwa na Israel between October 7th na saa hii ni wengi kushinda wale watoi wameuliwa kutoka 2019 mpaka 2023 in all human conflict in the world. It's really, yani ni kitu Yani ni kitu yani hata huwezi amini.
It's mind boggling. Inachosha kichwa.
Una get? Like ukiona hawa watoi, vitu zenye wana wish for, like msee anasema tu natamani tu niweze kukula burger tena, yani ni ice cream.
True. Bana.
Mwingine anasema I wish tu nione budangu na madhangu tena. Like it's really, yani
Bana.
Yani imefika point
animal.
Devastating, it's devastating and very ruthless, kwa sababu if we are that selfish kwenda kubomwa se unaenda, yani you are using millions and millions of money badala ya kufanyia vitu za maana, unaenda kutengeneza bombs, unaenda kutengeneza vitu zinaua mwingine. Like, what the hell, man?
Nilikuwa nasoma story ya pia hiyo Iron Dome system ya Israel, ati how expensive it is
Ya Israel.
We maintain.
Kucounter, kuiran, kwa sababu for every missile inarushwa, unapata bei ya missile yenye inarushwa iko huku, hiyo system ya kuicounter for each missile bei iko hapa, but yet they are still running it. Na hizo ni do zinaweza end world hunger. Mi vitu ka hizo nishangaza.
But however I think pia tunafaa tukumbuke, but hebu kwanza bonga nisikuwe na nini.
Kuna nini, kuna meme fulani ama ni video cartoon, hizo masnippets za cartoon zukua unapata hasa unaonyesha wenye kuna different departments, hospitality, world hunger, nini. So unapata funds kwenda kwa OC, kwenda nini, kudeal na farming ama famine haziko, but ifika kwa war hizo do zote zinapampiwa kwa war. Unashangaa nini na happen.
But sasa ndio nasema, so sahii tuseme uko na watoi na familia yako, and then pale nje kwa geti yenu waga kuna msee anaishingi hapo juu ana place ya kulala, na jirani yako ni mwizi, so hushinda akiingia keja yako. Na hata kuna siku aliingia akatishia watoi wako na wife yako. So what do you do? Ni usaidie ule msee mwenye ako pale nje apate hawa, ama ni mlango uweke strong?
Ni mlango.
Of course ni mlango weke strong.
So lazima pia nashindanga nikiwaambia hata in life, hata in general na mabesti zako wote, kila mama ngoma huvutia kwake. Like lazima look at your interests.
First.
First.
First, of course.
Unaona? So lazima wachunge watoi wao na everything. This thing, yeah, this thing is really very very fucked
That's a good analogy. Na mimi
Fun wide.
up. Like, it's very complicated.
complicated.
Probably hatuna hiyo macho yenye maybe Israelites wako nayo, but from a human point of view, hii kitu I think ni kitu angedeal nayo in a different
Yeah.
In a different way, that's true.
way.
Juu hata kuna hata bado pole, kuna wase bado alikuwa anasema aelewi mbona US sahii imekuwa na very major housing crisis, yet biggest of their budget inaendaga kwa military yao.
Lakini Military weapon, yeah.
Ushaiona?
Manze.
Hata ni healthcare ni pathetic, by the way.
Na apparently hiyo dosi ati inaenda kwa military kwa sababu ati wanahitaji hizo vitu, like ile corruption tu iko kwa hizo acquisition ya hizo vitu, bro, madola bilionea wametengenezwa na doo yao ya huko.
Ni crazy sana sana. Sahi na kuna kitu nataka kuambia.
Kwanza
Of course itakuwa mind boggling, mtasema vile mtasema, na pia inakaa ni iko tu na maneno yake. So do you believe that in another Scientology, not in another way to look at life, do you believe that maybe humanity iliekwa kwa hii earth, maybe we were supposed to be in a very good place, right, in the universe, very good environment, lakini tuliekwa hapa because we are destructive?
Buddha change plug.
Like ile design mi naangalianga hivi,
But nini?
Change plug.
naangalianga like inaweza kuwa labda hata we were not, labda we are not thinking, labda we are not
Hiyo ulisikia kwa Avengers.
na huyu msee ni documentary za huyu msee
thinking, labda we are not thinking.
Zi,
to watch.
Kuna book nilisoma ilikuwa inaongea vitu, of course siwezi ongea hapa, watu wanaweza sema umeruka kichwa,
ngoja hata tusikie.
Na sina wagomeruka kichwa, ongea tu.
right? Najua, lakini like what nini, the main reason why we are not really using our brains right now, we are supposed to be like in another stage in life where we are not even using now the nini, the fossil fuel. Sahii tunafaa tukuwa tunatumia like very sophisticated energy, lakini because we are always thinking of wars, we are always thinking of breeding, we are always thinking of like non-essential issues to make us better, right? Na do sana sana do, we are not really putting our brains into task to better this planet the way we are supposed to. Like right now in this century, we are not even supposed to be using fuel. We are not supposed to be fighting. We are not supposed to be talking of anger. We are not supposed to be talking of diseases. But right now tumeka kuna our minds kufight because we have been born, and right now the kwanza nini, in the near future will be worse because we are so destructive. Tunaendelea tu kukuwa destructive.
Yeah.
Every year inaendelea kusonga, tunaendelea kuwa destructive.
What I've noticed, every year inasonga tunazidi kuwa more divisive in terms of whether political lines, either countries. Unajua sometimes huwa tunajua relationships,
Relationships.
Yani we are finding more and more reasons to be divided on things that should not even be there.
men versus women. Yeah.
Hata ikifika places za hadi gender,
Hadi gender.
Hadi
unatafuta more and more genders ndio.
Manze.
Yani mpaka kuna msee alikuwa anasema au pro hizo gender zingine zote imefika mahali sasa nyinyi ndo mnabully hawa wenye conservatives kwa sababu ati hawabelieve kama nyinyi.
exactly.
Mbona mnaiforce? Kuna ka clip niliona juzi online ya sijui inarelataje ama ni nani huyo, but alikuwa na ma representatives kutoka big media houses, sijui whatever, New York Times, sijui nini nini, ni mzungu. Alafu ako kwa cowshed yake ana milk ng'ombe. Alafu akauliza, "Who's that from?"
New York Times.
Akataja New York Times. "How many genders do you say there are?" Sasa na mock anamwambia, "Try milking a cow and go try milking that bull, you tell me what you'll see."
Yeah, niliona hiyo huyo madam.
Uliona hiyo stuff?
Yeah.
Alimwambia in a very sarcastic way, like kumwonyesha nyinyi ndo mnapush vitu haziko.
Ni sarcastic way.
True. Na ni media.
Yeah.
Like right now somebody said, sitasema ni nani because kotuna mambo yake, but umse alisema The day they will know that being together will conquer is the day we'll be in trouble. So we must make them be,
Kuseparate.
Divide and rule.
We must divide them in every way.
Divide and rule.
Kama vile nashindanga nikisema politicians wetu mpaka ile siku yenye tutaacha kuwategemea ndo tutakuwa na power in our hands.
True.
Kwa sababu hawa si wanajuanga nikiempower hawa watu waache kujanga kujia bursary, these people will never see me again, na watakuwa kipoint, watakuwa wakini hold accountable for the promises I make.
True.
So I think iko kwa hata in the widest scopes.
It is a world order, majamaa.
Ndo maana wanatakaga kuwa celebrated for doing the work they should have done. Ati mseme nini barabara, ati mnafaa kumcelebrate.
Yes.
It is a world order. Do you know right now we like to comment kukua venye tuko sahi, our dollar is meant to be, our shilling is meant to be where it is.
Yeah, and then yeah, and then nikwambie nini, there's something that I always live by.
Our food.
Msee aliniambianga hiyo kitu na
Ukaichukua.
nikajifanya sijataka kusikia juu sikutaka tuiongelelea. 2019 tulikuwa place yenye tulikuwa place mbaya sana financially.
Okay.
But aliniambia, unajua nikwambie nini, sahii mahali tuko sahii is the best we will ever, is the best place we will ever be at.
At any particular moment.
Why?
Hiyo time.
Oh.
Yani inaenda ikiget worse. Kwa sababu 2017 kwa mafuta ilikuwa pesa ngapi?
Exactly. Ilikuwa cheaper than what it is right now.
Ilikuwa 80 bob.
Dollar nini nini, like it has always
Yeah.
Dola ilikuwa so, ilikuwa yeah.
been getting worse. See, I don't believe you guys can hold me accountable, but see, hakuna siku mafuta itarudi 117 ama 119.
Itarudi. Unajua ni kwa nini? Wacha nikwambie, wacha nikuulize.
Na ikiwa 119 tulipiga nduru
Hebu nikuulize bro.
mbaya.
Kusema ukweli. Sahii tunaambiwa tusiweke nuclear energy. Ni kweli ama ni uongo? So wanasema nuclear energy ni mbaya, kuweka ile kutengeneza hizo ma nuclear power plant, hizo ma
Hiyo reactor.
Yeah,
reactor.
However, unajua bado sisi tuko in the plans of making those by 2037.
But tunaambiwa tusimake.
Yeah.
ndio hiyo ma reactors.
Tunaambiwa ina affect dunia, si ndio?
Ozone layer. Yeah.
Ozone layer or whatever, ama inachafua mazingira. Germany hawana, US hawana, Japan,
Wako nayo. Wako nayo. Wako nayo.
China.
China.
Wako nayo.
Exactly. Nyinyi mkimake, nani atawatengenezea nini metal?
You know,
Hakuna.
Hakuna.
I just googled nikiwa form 1, dollar to the shilling, unajua ilikuwa how much?
98 bob.
69 bob.
Uongo.
I swear,
Ukiwa
207.
form 1.
form 1 ulikuwa 207.
207. 69 bob.
Imagine.
69.3.
Vile tuna wa show. This is the vile
Sikia.
No.
the place we are at now is the best place we will be at.
Right now. Exactly.
So kesho itakuwa worse.
Kesho itakuwa worse than it is today.
Kesho itakuwa worse.
Ile kitu yenye watu wana confuse nayo ni unaweza get do. Okay? 2025 unaweza kuwa na do mingi sana.
True.
But situations ziko different, ziko in a very dynamic zake. If you'd have had that money today, you would be at a better place in 2023 than where you'll be na the same amount of money 2025.
Today. Than the way you are. True, true.
Things bado zitakuwa thick.
We
But then what I've noticed pia, talking about that, ukiangalia ukisoma story vizuri utaona tu ni do ina move. It moves from one section towards a different area.
of course.
So ukibaki umelala na biashara yako, tuseme hata kama ni biashara, utapata sasa hivi vitu zitakuwa mbaya, but vitu zitakuwa zimeevolve come.
I wish tungeacha kupoliticize vitu na kukua greedy na kukua stupid kama Wakenya sasa naongea, na kukua self-centered na kuanza kuongelelea nonsensical things like by LGBTQ na kuanza kuuliza the good, sikia, like the good now questions of building ourselves.
Yeah. Yeah. Usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Kwa sababu kama mzungu anaweza kuja hapa na kuambia usitengeneze reactor, hizo nuclear energy, stima yetu ikuwe cheap, tuweze kukuwa na manufacturing plants, tuweze kukuwa na nini. Our education, wanasema our education right now iko sawa.
Yeah.
Ati CBC wametuletea CBC.
Yeah.
CBC hao washa scrap, si ndio?
Yeah.
Hakuna ile siku yenye tutataka our, like it's a world order. The moment tuta grow kukua hiyo level ya wa China na wa US, nani atauza vitu zao? Wapi ndo watadump hizi ma ex-UK laptops US?
Kweli. Ni hapa hapa.
Ni wapi watadump nini hizi information zao za ujinga wakituleta?
Ni hapa hapa.
Ni hapa hapa. Ma GMO ni huku tu ndo tutadumpiwa. So we need to think critically and tuache kuweka kama puppets, tunaweka kama leaders hapa.
Kweli.
Mtu hata ajui, unajua nilishangaa ati mtu ako kwa Ministry of Information na ajui coding. Ajui ati coding lessons ni like shule mtu anafaa some nini ndo akue coder, programmer.
Programmer.
Na wewe mwenyewe uko kwa ICT kwa ministry, unadu nini huko?
Programu. Kweli. Incompetence. Sasa si ndio nasema au ma MPs ndio wanawekanga hapo juu ni makuzo zao. Na sasa wewe kama uliyeko hapo na kuzo yako kwa MP, hakuna siku yenye utakubali kumhold accountable.
Exactly, hautawai. Ama ni tribe yako.
Sasa manze, time imeenda sana, alafu tumeongea vitu serious, si tu hata tuongelee story ya Trust Condom mama watu sponsor.
Time imego. Bana, bana. Kwanza hata trust nini nini? Buda.
Watu pige sponsorship.
Ah, si nimeona nini?
Umepigisha chude, umepigiza mchude suti.
Nimeona nimeona
Hawezi tu sponsor juu hawezi reverse damage huyu mjamaa amefanya. Tayari
Gani?
Oh, asharibu.
ako na watoto 15. Sharibu mambo bana. Sasa maybe Huggies ama sijui nani Pampers.
na ni PQ nitafanya kazi.
Sikia uflani, sikia uflani.
Bana, So imekuwa poa.
But imekuwa fit, lakini kuna kitu moja by the way ya mwisho ya mwisho.
Jo.
The main reason why by the way kuna war na hizo war zinakuwa intensified sana na hizo my western countries ni because their technology, their weapons zina expire. They must use them. Hawezi kuwa walitumia hizo do zote.
Juu do ilitumika.
Lazima justify hiyo do.
Hawezi kuwa walitumia hizo do zote zikae. Lazima do justify no wonder.
Lakini sasa gunpowder ina expire aje?
Ai. Si wakama one si upigwa tear gas zilisha expire.
Hizo vitu zu expire, hizo mandege, hizo majet fighter zu expire, zinakuwa obsolete.
Ile time ya
So lazima wazitumie ASAP.
Oh.
Ndo wakitumia waone, kumbe hii kitu iko na hii power, so si tutengenezeni better.
Oh.
So si ndege inaweza ruka.
Mi naweza wa advice.
Inakuwaga tu dick measuring contest. Oh, nyi mko na hii, si tuko na hii.
Kwanza China sahii inatengeneza the biggest warship in the
Nyi mko na ngapi, si tuko na
Hiyo jina contest ni noma, ndaitumia mahali.
world. Hiyo context.
hiyo dick measuring.
You're such a dick measurer.
I want to dick measure you.
By the way.
Let's dick measure each other.
pala sana.
Wazi man.
Manze nime appreciate sana. At least leo lakini watajua jo pia si tumeenda shule.
Jo.
Bana.
Tumeingia deep vile tunaingianga nini.
Ni wapi?
I like that analogy, Mike.
Hatukuwagi brief. Hatukuwagi brief kama cock.
Pale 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 kwa oil well.
Jo. Wazi man.
Wazi cheers
Cheers.
Manase hapa.
Abedi.
wamama wanalia na kushaga meno vosti mzee mnyamara.
Drew. Like, share, subscribe.
Peace.
Subscribe, tell a friend, tell a friend. Tunawashukuru sana manze, our new followers, our new subscribers. You're welcome here.
Karibuni sana. You guys are welcome.
Commentini hapo chini what you think about Israel and Palestine.
Na ile till number manzee iko pale chini manzee, mnaweza tufanyie ile kitu.
Ama juu watu mange chana tuna
Na coffee. Wanafaa waingie kwa ile link fulani, ile ya
Watumage.
buy me coffee.
Buy Me Coffee ama wakuwe members.
Hawatatuma. Wacha tufanye aje?
Wakuwe members basi.
Wacha tuwaambie tutakuwa tukihost msee kutoka hiyo side ingine.
Nani anadai come kwa show by the
By the way.
Mzee kama mko na insights anabonga hapo chini. Kuna namba inakuwaga hapo ya WhatsApp. Na
Text kwa WhatsApp.
way?
Alafu
Kwa WhatsApp.
tupangane na wewe.
tutakuinvite.
Alafu sasa tukikuja.
Usiandike kwa comment section, andika kwa WhatsApp.
Yes.
Peace.
Peace out.